Wa mkoa. Amepata wapi? Kwenye jumba la rais. Rais ameshapeleka, ameshaweka mamlaka. Yuko mfalme wa wafalme, ameingia kwenye jumba lake, anawapa watu mamlaka, anawapa watu nguvu, anawapa watu ujasiri. Uende ukatawale kwa jina la Yesu. Na iwe. Sema amen. Tujifunze makusudi ya kuumba roho. Makusudi ya kuumba roho. Kuna makusudi ambayo ya mwili kuumbwa, lakini kuna makusudi ya roho kuumbwa. Ni makusudi gani yaliyomshawishi Mungu aumbe roho? Kwa nini asiumbe mwili tu? Iko nafasi, iko sababu iliyopelekea Mungu aiumbe roho yako, hiyo roho yako. Hayo makusudi ambayo Mungu ameumba roho kwa hayo makusudi Mungu anataka yatimie. Na atawafuatilia watu. Lengo makusudi aliyoumbia roho sina yatimie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Kabla sijawafundisha makusudi, nataka uone, nitumie lugha hii, nataka uone malighafi iliyotumika kuumba roho. Kabla sijaanza kukufundisha makusudi, nataka uone malighafi iliyotumika kuumba roho. Malighafi ni kitu kinachotumika kuumba kitu fulani. Kwa mfano, chili sauce inatengenezwa nini? Hiyo ndio malighafi. Kwa hiyo maana nyanya tunaita malighafi inayotoa chili sauce. Tuko sawa? Jamani, tuko sawa? Kwa hiyo ina maana kwamba anaposema malighafi, maana yake ni kitu kilichotumika kuumba. Tuko sawa? Sasa malighafi ambayo Mungu alitumia kuumba mtu, mwili uliumbwa kwa udongo. Kwa hiyo malighafi ni udongo. Lakini roho ni malighafi ipi iliyotumika ambayo Mungu akaumba? Ilitumika malighafi ipi? Ndio utaelewa kwa nini Mungu ameiumba roho ya mtu. Angalia malighafi iliyotumika. Mwanzo, turudi Mwanzo. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
kwa sura yetu, Kama wameumbwa kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kazi walio nayo ni kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani,
na ndege wa angani, na wanyama,
na wanyama, hakuna mnyama mwenye kuwatishia, na nchi yote pia.
na nchi yote pia,
Turudi. Malighafi ipi iliyotumika kuumba mtu pale? Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa malighafi iliyoumba roho, iliyotumika, hiyo malighafi iliyotumika kuumba roho ni mfano wa Mungu. Hakuna matope, hakuna mawe, hakuna nini, yaani mfano wa Mungu. Yaani sura ya Mungu ni malighafi iliyoumba roho. Hiyo ni ajabu sasa. Haleluya. Mwili umeumbwa kwa udongo, unaoza. Malighafi iliyoumba roho ni malighafi isiyooza, isiyoisha, isiyoumwa, isiyopungua nguvu.
Ni mfano wa Mungu, mfano wa Mungu umetumika kuiumba roho ya mtu. Kwa kama mfano wa Mungu umetumika kuiumba roho ya mtu, maanake roho ya mtu imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani ule mfano wa Mungu, yaani sura ya Mungu ndio iliyoumba roho ya mtu. Roho ya mtu imeumbwa kwa kutumia mfano, kwa kutumia sura. Kibarua tulicho nacho ni kujua mfano wa Mungu ni nini. Hicho ndio kibarua tulicho nacho. Tumeelewa alitumia mfano wa Mungu sana kuumba mtu aliye roho. Sasa mfano wa Mungu, huo mfano ni nini? Au sura yake. Ndio maana Bwana anasema kwa mfano wetu na kwa sura hiyo sura ya Mungu ikoje? Mweupe, mweusi, ana pua ikoje? Ana macho yakoje? Mungu yukoje? Sura yake ikoje? Mwafrika, mzungu? Hicho ndio kibarua tulicho nacho. Sema amina. Amina. Maana alitumia mfano wake kuumba roho, sio mwili, kuumba roho. Sasa mfano wake ni upi na sura yake ni ipi? Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 28 na 29. Anasemaje?
Waebrania 12 kuanzia ngapi?
28, 28, 29.
28, 29, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Umeelewa? Ha? Umeelewa wewe? Hebu soma tena mtumishi wa Mungu.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Hebu tulia kidogo hapo. Ninaona kama watu hawajaiona. Anasema kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Maana yake ufalme tulio nao hauwezi kutikiswa. Ni sisi unatuona kama tuko tulivyo, na unaweza kutukadilia kama mnavyoweza, lakini anasema tumeupokea ufalme usioweza. Yaani ukiona Biblia imesema usioweza, hiyo haiwezekani. Usioweza, ufalme usioweza kutetemeshwa. Yaani hakuna tetemeko linaloweza likatetemesha utawala tulio nao sisi.
Amen.
Hey, haleluya. Yaani hapo mimi nikielewa hapo, yaani mimi nikifikia hapo pa kuelewa, nimepokea, kwa kuwa tumepokea mamlaka, enzi, dola isiyotikiswa na mchawi, isiyotetemeshwa na mzimu, wala na kinyangalika chochote. Huu ufalme hautishiki. Dunia igeuke miguu juu, bado sisi tuko pale. Waje manabii wote wafupi na warefu, warefu si warefu, wafupi, warefu, hivyo hivyo. Waje na vitambaa na chumvi na visabuni, lakini hawatatikiswa watu ambao wameupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Siku moja nilikuwa pale nyumbani nikapigwa simu na mtu kutoka huku Chimala, kutoka huku Chimala Mabadaga ndani kabisa kule.
Ni juzi juzi hapa akaniambia, mtumishi, silali, maisha yamegoma hapa nilipo, sijui nitatokea wapi, macho yanauma, nasikia kufa. Yaani anasikia kufa wakati hajafa. Naomba, ninatuma nauli uje. Nikiangalia ratiba zangu ni ngumu, lakini maelezo aliyoeleza yananifunga. Anasema nimetembea kwenye hospitali nyingi, sijapata majibu. Nikasema nakuja, nikasema nakuja, maadamu nimesikia kuja, nakuja. Nikaondoka mpaka Mabaraka. Kufika pale, kumbe ni Umasaini ndani. Nikasema twende kwa kulima mpunga huko, twende. Nafika pale tena, yule mama ni dokta, ameacha kazi, amefanya maeneo mengi mpaka Ikonda ameacha sasa. Ananieleza tena, nilimwambia Mungu, mimi ninaenda huko afu nataka niende nisilale, naenda na kurudi. Nikaenda. Nilipofika pale nimekaa na nisikiliza, ninamsikiliza, akaeleza, akaeleza, akaeleza namna alivyohangaika. Ameenda kwa manabii wafupi na warefu, akaenda ndani akabeba maji ya upako, akaleta vichupa viwili vya mafuta. Nilipiga simu, nilipiga picha kabisa. Akaleta akaweka hapa, akasema wapi, hakuna kinachosogea, hali ndio inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia naomba nisikilize, tatizo sio la wachawi wala wakuu wa giza, tatizo ni la kwako wewe. Umemkosa kumjua anayejibu maswali. Nikamwambia hivi kweli unatafuta majibu kwenye mafuta? Hey, kwenye mafuta ya mzeituni haya ambayo Waisraeli waliyatumia yakawashinda, ndo unafikiri utapata majibu ya nini? Jisilibe sana, jisilibe sana, jisilibe sana. Wewe ndio umekosa majibu. Hakuna majibu yoyote juu ya mafuta ya mzeituni. Hata glycerin haina majibu. Hata lotion wangesema lotion haina majibu. Nikasema mama, hivi kweli unatafuta muujiza kwenye maji ya upako? Aliyekwambia maji ya upako nani? Tunajua kuna Yesu wa upako. Maji ya upako, mafuta ya upako, kitambaa cha upako. Hey, wajinga ndo wale wao. Hivi hapa anasema na mtu anayejitambua, anasema na yaani kabisa kabisa, mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, ategemee maji, ategemee mafuta. Na shetani kuzima anashangaa. Anasema hii ndio imepiga chenga mimbumbumbu kabisa. Nimemwacha Yesu ambaye mimi naogopa alinitimuaga na kule mbinguni, nikashuka hapa duniani napo akanitimua mpaka kuzima, akaninyang'anya mamlaka. Wameacha kutegemea na maandiko, kumbe hawasomi, afu amebeba. Yaani Biblia wakati mwingine sina kuwa mzigo tu wa kubeba. Sasa kama mnabeba Biblia kabisa halafu bado mnategemea mafuta, na Biblia inasema hivi, hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwa hilo. Hapana jina jingine, si hapo kwenye Biblia. Anasema tazama, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote, wala hakuna la kuwazinga. Amesema mafuta, amesema maji ya upako.
Mmenyu.